Na hapa tulipo ni kilomita 0 Dar es Salaam, katika jengo la stesheni ya SGR ya hapa Dar es Salaam ya abiria, ambapo leo hii Tanzania imeendelea kuwa mfano kwa mataifa mengine barani Afrika. Tunapokea ugeni hapa kutoka nchini Nigeria, na ni chuo cha ukamanda na unadhimu cha jeshi la Nigeria, ambapo wamefika hapa kujionea kile ambacho Tanzania imekifanya katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Wametembelea maeneo tofauti tofauti ya jengo, lakini pia eneo hili la jukwaa la kupandia treni katika ghorofa ya pili ya jengo hili, lakini pia wakapata nafasi ya kupata wasilisho kuhusiana na shirika kwa ujumla, lakini pia ulipofikia mpaka sasa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa awamu na vipande tofauti tofauti. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC aliwakilishwa hapa na mhandisi Senzige Senge
Video hii leo imezaminiwa na Lifetime Store. Hawa ni Lifetime Store, ni rafiki zangu wa siku nyingi, na leo wameamua kutia nguvu kwenye hii video ambayo imetokea hapa kwenu. Wanadhamini vipi? Wao ni watu wao ni wasafirishaji. Kwa mfano, kuna kitu unakihitaji kutoka Japan, kuna kitu unakihitaji kutoka China, Dubai, Marekani, nchi zozote. Ongea nao, waambie kitu gani unachokihitaji, wanakutolea kule Dubai au ni Japan au Marekani au Ujerumani, wanakuletea paka Tanzania, wanakilipia ushuru, wanakuletea paka mlangoni kwako kwa pesa ambayo mtakao kubaliana. Au labda umenunua kitu chako na wewe uko mkoani, hujui kinakufikia vipi, au unataka kununua, wewe nunua huko, kikifika hapa waambie Lifetime Store, watakichukua watakuletea mlangoni kwako. So hao ni Lifetime Store, anafanya kazi kwa uaminifu na anafanya kazi karibuni ni mwaka wa 6, na mimi niko nao, ndio sponsor wangu wa hii video. Tuachana Lifetime.
Tumepata ugeni na mara nyingi wageni wanakuja kutoka hasa katika nchi za Kiafrika kuja kujifunza kwetu kwa jinsi ambavyo tumefanya mradi huu ambao kusema kweli mfano kwa watu wengine. Lakini si hiyo tu kwamba sisi wanajifunza kutoka kwetu, lakini sisi tunajifunza kutoka kwao kwa sababu wanatupa ushauri, tunasikiliza ushauri ili kuona kwamba yale ambayo labda hatukuyafikiria tunayaboresha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunachukulia umuhimu katika viziti hizi ambazo wanafanya wageni mbalimbali, hasa hasa tumepata ugeni na mara nyingi wageni wanakuja kutoka hasa katika nchi za Kiafrika kuja kujifunza kwetu kwa jinsi ambavyo tumefanya mradi huu ambao kusema kweli mfano kwa watu wengine. Lakini si hiyo tu kwamba sisi wanajifunza kutoka kwetu, lakini sisi tunajifunza kutoka kwao kwa sababu wanatupa ushauri, tunasikiliza ushauri ili kuona kwamba yale ambayo labda hatukuyafikiria tunayaboresha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunachukulia umuhimu katika viziti hizi ambazo wanafanya wageni mbalimbali, hasa hasa wanaotoka nchi za Afrika, kwa sababu mazingira yetu hayatofautiani sana, ni yale yale.
La Afrika ya Mashariki. Tumezungumza na mkuu wa msafara huu wa wageni kutoka nchini Nigeria, chuo cha ukamanda na unadhimu cha jeshi la nchi hiyo. Ameeleza lengo hasa la ziara hii, lakini kwa nini wamechagua Tanzania na kile ambacho amejionea yeye binafsi kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
The Armed Forces Command and Staff College in Nigeria, we have a mission of developing the professional knowledge and understanding of officers from the ranks of major and equivalent and captain and equivalent.
Chuo cha Ukamanda na Unadhimu cha Nigeria tuna dhima ya kuendeleza uweledi na uelewa wa maafisa kwa kuwapeleka katika mataifa mengine kuona uongozi na mifumo mingine.
And one of the ways to do this is to go on tours like this, to expose them to other countries, other systems, other administrations, to give them a well an understanding of what it is to serve in the armed forces and relations.
Kwa hiyo tuko hapa kuona kwa namna gani utawala bora unaweza kurahisisha kupatikana kwa matokeo fulani yaliyokusudiwa. Tumetazama masuala ya uhusiano wa kimataifa na ulinzi.
Went to the Ministry of Defense, the Defense Headquarters, and all today to see what the Tanzanian government is doing in order to enhance the efficiency of security forces.
Yote hii ni kuona ni kwa namna gani Tanzania inafanya ili kuleta ufanisi zaidi katika vyombo vya ulinzi. Nimefurahishwa na nilichokiona leo, mradi mkubwa wenye manufaa, na nadhani kuna somo la kujifunza hapa Tanzania kwa namna ambavyo vyombo vya ulinzi vimeshirikishwa katika utekelezaji wa mradi huu.
And I think I'm impressed by what we have seen today, the very viable railway projects. And I think we have a lot of lessons to learn from Tanzania on how Tanzania has integrated the armed forces into its projects. From far back the 60s, Nigeria and Tanzania have shared common values, the struggle for independence.
Tumekuwa na uhusiano mzuri na Tanzania tangu miaka ya 60 katika harakati za kupigania uhuru, na mwaka 62 Nigeria ilifungua ubalozi wake hapa.
Pan-Africanism, and the non-aligned movements. For example, Nigeria got independence in 1960, Tanzania 1961, and in 1960 we have an embassy here, showing how good, and because we have feel that we have more brotherhood with Tanzania than other African countries.
Kwa hiyo tuna vitu vingi vinavyotuleta pamoja. Lakini pia tumefanya katika nchi kama vile Namibia, Zimbabwe na Burundi.
We are also in Namibia, we are also in Zimbabwe, we are also in Burundi.
Tumekuwa tukitembelea sehemu tofauti mwaka hadi mwaka, lakini naweza kusema tuna uhusiano wa kipekee na Tanzania, na ndio maana tuko hapa kuona hatua walizopiga na uhusiano wake na masuala ya kiulinzi.
So every year we change the countries that we go to, but we have a special relationship with Tanzania. And that's why we are here today to see how far Tanzania has gone developing itself and how it affects also security in Tanzania.
We are here at the railway train station. We have seen the effort of Tanzania government, and we have learned a lot.
Tuko hapa katika stesheni hii na tumeona jitihada za serikali ya Tanzania na pia tumejifunza zaidi.
We have seen the effort that Tanzania has done, and we have seen the cooperation between Tanzania people and the government to carry out this particular lesson to be back home.
Tumeona namna watu hapa wanavyoshirikiana na serikali na vyombo vya ulinzi.
We have also saw the need for that synergy between the security forces and
Inatusaidia kuchukua hiki tulichojifunza hapa na kurudi nacho nyumbani.